Guys, kuna hii CCTV footage ya Njugush wakiwa na ule dem mpya ambao imeweza kulaunchiwa and CCTV inaonyeshana wakiwa in a bathroom, a tiny bathroom ambao can be mistaken watu waseme ni choo, but imeweza kuturn to be a very nice video ya kusoft launch dem wake. Guys, mmeweza kuona Njugush the comedian ameweza kusoft launch a new girl dem in town, na kuna watu ambao hawajafurahia juu ya hii situation because wanauliza mshakosana na Wakavinye hata mwezi haijaisha na wewe ushatoa dem mpya. Lakini tuseme tu ukweli, hii ni improvement. Hii ni kaa utoke timu iko number 14 iende iwin Champions League. Ni kama venye Arsenal ilitoka chini ikapanda juu ikaenda ikawin. See this.
Oh babe, thanks so much for today.
Ah, kwa nini unanishika skincare?
Babe, si ni sura tu nimeguza.
Umesikia kila mtu na bebo wake. Huyo ni Njugush. Njugush amesema kila mtu na mbebezi wake. Sasa the most interesting thing ambao inanishangaza ni venye Wakavinye kiwaru ambayo imejaa hata hawezani kumeza anything, anajiuliza how is this happening? Wakavinye ulienda ukacheat Njugush, alafu unataka tukuje tukuplace kaa wewe ni nani? It's not going to happen in any way. It's not going to happen. Wewe ulienda ukakomboa Airbnb, ukasema enough is enough, nataka kusikia mjurus wa a nail technician. Ulicheat na jamaa kutengeneza kucha of all the people, and then unamsoft launch unasema, you know, I like this particular bearded men, men who are built, watu wanaenda gym, that is what you like. Ai! You forgot that you are in a marriage for the last 10 years. Hey, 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 hey. Na kwanza ukampeleka hadi South Africa. Ndio maana sasa uligeuziwa kila kitu. Wenye wamekuwa wakiuliza kwa nini Wakavinye mali zake ziliweza kupatiwa Njugush, zikabadilishwa jina, including gari, properties, mashamba, anything, zote zilibadilishwa majina to Njugush. Kampuni ikaenda, kuna biashara ambazo walikuwa wamefungua pamoja zikaenda. The reason ziliweza kuenda is because of cheating. Do you know how disgusting it is for a lady to cheat? Sijui hiyo kama mnaelewanga. It's somehow disgusting. Yaani nasikia it is not wise. You know, mi huanga nasema hivi. Kama wewe umeona relationship imefika mahali hamuelewani and you want to try a new thing, ketini chini na partner wako mwambie adios. Hakuna haja uende umbreak heart azi. Zi. Although hizi streets hukuanga love, hii idea ya ladies cheating ni kiundu very boring. Very boring. It's so bad. Njugush aliambiwa alishindwa na majukumu. Mkamba akaendea jamaa kutengeneza kucha. Do you know how boring it is? Now, kaa kuna kitu interesting nimeweza kuona ni venye watu wamejaa kwa comment section ya hii video ya Njugush wa na comments zingine za kiajabu ajabu. A lot of them are men and they are talking the football coded language. Na nimeweza kuona watu wengi wakiuliza kwani hizi ni zina happen hapa, because the moment hii video iliweza kupostiwa, wacha niwasome. So guys, here is the video. Sikiza.
Oh babe, thanks so much for today.
Ah, kwa nini unanishika skincare?
Babe, si ni sura tu nimeguza. Do you know
So ukiangalia hiyo sura alafu angalia yenye nilikuwa nimekushow, unaona zina match. Now kwa comment section watu wameanza kugo crazy na ni wote ni wanaume. Nimeona ati Eric Mou anasema from Motorola C113 to Samsung S26 Ultra. Mwingine anasema from 22 years to winning Premier League, from Toyota Demio to Porsche Cayenne. Yaani watu wameweza kuapprove na kusema this is something beautiful. Kuna watu hawakuwa wanaelewa hizi comments, so ndio nataka kuwa explainia. Wakati mtu kaa Mary Mbithi anasema this is armored Moving from Manchester United, from Sunderland, Amad Diallo. Yaani unatoka kwenye klabu iko chini, unaenda klabu iko juu, the best clubs in the world. Sijui kama mnaelewa. Yaani hawa sio wanasema this is the best thing that Njugush has ever done. Kuna mtu amesema, "I don't know football updates, but naelewa hii comment section. Hamta ni confuse milele. This is like winning UEFA Champions League." Ati moving from analog to digital. Hey. Hamuko mnaniambia mlikuwa mmechukia Wakavinye hivyo. Because hii ni chuki. Hii, this is personal. Very personal. The way ame soft launch hii mali, it's beautiful. Na hawajafanya naye content moja. It is a series of videos. Naweza hesabu video kaa 10. Kuna video ambayo nilikuwa nimeonyesha. Wamefanya video kaa 10. All about love. All about this particular relationship. Hey! Neke odo very interesting. Very interesting. Moving from analog to digital. Hey, for the first time, mnaanza kutuchanganya kwa comment section. Hadi nimeanza kushindwa, hey, rada. Kwani tuko nchi gani? Mnaongea Kigiriki, sielewi. Hushikanishi hadi saa hii nimekupatia script mzima. Pages ni kaa 142 na bado unaniambia hujaelewa. Kuna mtu amesema ati Wakavinye need to apologize to Njugush. Tuambiane ukweli. Even if Wakavinye apologizes, the relationship will never be the same again. Because huyu mwanaume atakuwa na trust issue sasa milele. And atakuwa zile za like, hey, nifyeke hii kitu ambayo ilikuwa imefyekwa na nail technician. What if alikuwa hata akienda out place fulani atakuwa zile za like, hey, what if ameenda kucheat? What if ameenda kupatana na ule nail technician? Yani hii kitu itasumbua Njugush for the rest of his life. So the only situation ni wa break up, wa separate, divorce, kasonge kasonge, mali wagawane kaa wanagawana, but according to ile information niko nayo ni kuwa Celestine Dida is not getting anything. Hii ni kitu ambao wame agree on this. They have totally agreed on this. Yani itakuwa hivi, kaende kaende. Now nimeweza kupata another bunch of information ambao sasa hapa ndipo imenibamba zaidi. I look out to this particular section. Kuna mtu amesema, PK amesema, "From Ronaldo to signing Mbappe in 2026." CPE Ogaro anasema, "From being Man City to Arsenal winning the league." Hey, yani mko na mbaya mbaya.